Niwashukuru sana kwa jinsi ambavyo viongozi wetu wa dini mmeendelea kuunga mkono juhudi mbalimbali zinazofanywa na serikali, ikiwemo hata hili la upandaji miti. Ni kampeni ya kitaifa. Ziko kauli mbiu nyingi zimepita, miti ni uhai, lakini watu bado wanakata miti. Lakini kwa kuwa jambo hili limechukuliwa kupitia kwenye dini, sisi tutazungumza, lakini sisi tunatumia sheria kukataza. Lakini ninyi wenzetu mna ujuzi na utaalamu wa kukataza, lakini kupitia vitabu vitukufu vinavyotuongoza. Kwa hiyo kupitia vitabu, kwangu mimi naona wananchi wanaweza kaelewa zaidi kuliko hata sisi ambavyo tunatumia sheria. Na ndio maana katika wasilisho lako hapa umesema kwamba baada ya waumini kuelezwa tu kupitia hadithi na aya, ikapandwa miti mingi kuliko ambavyo tulitarajia. Kumbe kutumia dini ujumbe unafika kwa sababu unamgusa mtu moja kwa moja kutoka moyoni mwake. Lakini la tatu ni washukuru jinsi ambavyo mnaunga mkono serikali na kumuunga mkono rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan na sisi wasaidizi wake. Hili sisi tunaliona kuanzia ngazi ya juu, lakini ndio hilo hilo iko hata huku ngazi ya chini kwenye wilaya zetu, lakini kwenye maeneo yetu mengine. Mimi nawashukuru sana viongozi wangu wa dini, na mimi niseme niko tayari kuendelea kushirikiana na ninyi na waahidi ushirikiano usiokuwa na shaka. Patakapokuwa na lolote, tushirikiane na tushirikishane. Sisi tuko tayari ndani na nje ya ofisi, kwa kujua kwamba sote tunawatumikia wale wale viumbe. Huku kwetu tunasema tunatumikia wananchi, lakini wakati huo ni waumini. Tunaamini kwa kushirikiana mambo yatakwenda vizuri.
Tunakushukuru kwa kukubali ombi letu la kuja hapa kufanya zoezi hili la upandaji miti, na vile vile tunakushukuru kwa ushirikiano ambao unajua uko tayari kutupa, kama ambavyo tayari mkoani tumepewa ushirikiano huo na wilaya nyingine. Ni jambo ambalo linatia faraja kuona namna gani serikali mko tayari kushirikiana na wananchi wenu katika taasisi na dini tofauti katika shughuli au mambo ambayo yanasaidia nchi yetu kimaendeleo. Jambo hili mkoa wa Mbeya tumelipokea toka juu, toka kwa Mheshimiwa Mufti, na Mheshimiwa Mufti linaendana na ile hali ambayo aliiona serikali mkihangaika. Najua mna malengo yenu, kwa mfano kila wilaya ipande miche milioni 1.5 nadhani kila mwaka ya miti, na rais akipiga kelele kuhusiana na masuala ya miti. Na kwa kweli swala la miti ni swala mtambuka. Nadhani bila ya jitihada za pamoja ni jambo ambalo litaipeleka dunia pabaya. Kwa hivyo tunashiriki katika jambo hilo, na kama nilivyosema hakuna haja ya kueleza sana maslahi na mafanikio na faida za miti, kwa sababu miti kama miti yenyewe pia ina faida kubwa kwa mwanadamu katika kila hali. Ni kitu ambacho tunakitumia kila siku katika mambo yetu mbalimbali.
Mheshimiwa, kufika kwangu huku sio kuja kupanda miti 3, 10, 20, hapana. Mheshimiwa Mufti amenielekeza nifike nimwambie shekhe wa mkoa mbele ya mkuu wa mkoa, na nifike hapa kwako nije na shekhe wa wilaya na katibu wajumbe wake, akina mama, niwaambie kwamba sasa kama mnavyoamrisha kuswali, kutoa zaka, kuhiji, na kama ambavyo kila mwaka na kila msikiti una program za kusoma maulidi, na kama anavyofariki kila mtu mna programu ya kuomba dua, kama mnavyokataza watu kusogelea pombe, nguruwe, kuua mtu kwa panga, nasema kwa panga, hivyo hivyo shughulikieni mambo ya mazingira, kupanda miti kama jambo mahsusi, Na utumiaji wa nishati mbadala, nishati safi na nishati salama ziwe ni agenda kwenye misikiti kabisa, na kwa sababu aya za Qur'ani, hadithi za Mtume na maneno waliosema mawali, masharifu, maulama na mitume yamejaa kule sasa, na hayo yasemeni pia kwenye misikiti. Maneno yanayosema kwa lugha nyepesi mpaka hata yale yanayosema kwa lugha ngumu. Mheshimiwa Mufti anasema ile kauli inayosema kukata mti mmoja ni sawasawa na kuua mitume 60. Sasa isemeni msikitini, msirukeruke hiyo.
Barikiwe sana. Mungu akuhakikishe kheri, haki na daraja.